Mnapoona Diamond Platnumz ameachia ngoma, punguzeni uchambuzi wenu ushuzi.
Usizungumziwe wewe nani? Usizungumziwe wewe nani? Mfano mdogo upo kwa Makonde tu, si alimpa nafasi yeye? Sasa hivi si anasumbuana naye? Anajua anawaza nini? Yaani yule tu tayari kamsumbua, anazungumza vitu kama hivyo. Asizungumze vitu kama hivyo, kuna ufahamu, kuna riziki. Inawezekana ufahamu wako ukawa mdogo, riziki yako ikawa pana, kwa sababu riziki iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu mpaka
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe wengi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tumtafute hapa Rahim Kibega kwa mtazamo wake ameonaje kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kusema kwamba mnapoona Diamond Platnumz ameachia ngoma, punguzeni uchambuzi wenu ushuzi.
Atakuwa anakosea, kwa sababu kama anaonya hivyo, maana yake ni kwamba yeye asifanye mziki, asiwe msanii tena, akae tu kimya.
Ndio anavyomaanisha.
Ndio hivyo anavyomaanisha, akae tu kimya, asifanye mziki, kwa sababu akifanya mziki anawafanyia watu wanaokubali, watu wanaokataa, watu wanaosifia, watu wanaokosoa watu, kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Kwa hiyo asifanye mziki kabisa, achane nao.
Yeye anasema hivi, jamani, mnapoona nimeachia ngoma punguzeni uchambuzi wenu ushuzi.
Lazima ichambuliwe kwa sababu ameachia ngoma, amesema ameachia, asikilizi nyumbani kwake, ameachia watu ndo wanaisikiliza nyimbo, amewaachia watu, hao watu ndo wanaojua uzuri, ule uzuri ndo wanaosifia, watu ndo wanaojua ubaya wake, ubaya ndo wanaochambua huo huo, kwa sababu hatuwezi kutengeneza kitu ama kufanya kitu ambacho kimekamilika moja kwa moja, ni ngumu.
Yaani kwamba huwezi kufanya jambo ambalo limenyooka moja kwa moja.
Ni ngumu, huwezi kunyoosha kitu, binadamu mwenyewe umeumbwa kwa mapungufu, huwezi kunyoka moja kwa moja. Kwa hiyo naona kama ni maamuzi ya hasira hivi, lakini hayuko sahihi.
Jazba.
Yes, asitumie jazba, ni ana jazba kweli, na sijui anajazbika na nini, kwa sababu ninachoamini mimi ninaongea hapa kumuongelea yeye, basi ninaongeza kitu pia upande wake. Asiangalie kwa mabaya tu, hata kwa mema. Yeye ni artist bwana, akubali akatae, analolitaka ni gumu. Hata akiacha huo mziki naamini pia bado ataongelewa, kwa sababu yeye ni binadamu, anaishi na binadamu, yuko kwenye dunia hii hii ya Mwenyezi Mungu. Usizungumziwe wewe nani? Hata mimi itafika zamu yangu nitazungumziwa. Mbona natukanwa huko mitandaoni? Mbona sisemi chochote? Nakausha, kwa sababu ndo maisha, kila mtu sehemu yake, ndo ano play part yake, afu maisha mengine yanaenda okay, iwe kwa mazuri kwa mabaya, hakimu ni Mungu. Angalia kile ulichopewa. So mimi nimeona tu kwa kauli zake ambazo amezitumia, kuna zingine nzuri ziko sahihi, lakini ukifuatilia tu barua yake ambayo ameituma, mimi najiitia barua hiyo ameituma, ametumia maneno makali ya jazba.
Anasema kwamba awazapo yeye nyinyi hamwezi kufika. Yaani kwamba anapowaza yeye nyinyi hamwezi kufika, nyinyi wachambuzi ushuzi.
Sijakuelewa wala sijamuelewa yeye. Kufika kimawazo au kile anachokiwaza kimeshatimia mtu kukifanya kama kile.
Kwamba anapowaza yeye nyinyi hamwezi kufika, kwamba yeye anawaza mbali zaidi kuliko nyinyi wachambuzi ushuzi.
Mawazo ni kitu kingine, kila mtu anawaza mawazo yake. Sawa. Mfano mdogo upo kwa Makonde tu, si alimpa nafasi yeye? Sasa hivi si anasumbuana naye? Anajua anawaza nini? Yaani yule tu tayari kamsumbua, anazungumza vitu kama hivyo. Asizungumze vitu kama hivyo, kuna ufahamu, kuna riziki. Inawezekana ufahamu wako ukawa mdogo, riziki yako ikawa pana, kwa sababu riziki iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu mpaka unaondoka duniani. Lakini ufahamu umezaliwa nao wewe, unaishi nao. Kadri siku zinavyokwenda inategemea ufahamu wako unakuwa vipi, unatanua vipi ubongo wako. Kwani yeye ndo anafikiria kitu kikubwa sana? Angefikiria kitu kikubwa sana kuonekana yeye yuko kamili sana, basi hata baadhi ya miradi asingeshare na watu, angefanya peke yake, kwa sababu yeye ana ufahamu sana na amezidi sana.
Hiyo miradi
Haiko hivyo, binadamu tunategemeana, ukweli uko hivyo.
Anasema kwamba yeye hajawa msanii kwa bahati mbaya.
Hakuna msanii anayekuwa kwa bahati mbaya. Sanaa iko mara mbili. Unaweza ukazaliwa na kipawa Na unaweza sanaa ukaitengeneza mwenyewe. Na mara nyingi wale wanaotengeneza sanaa ndo wanafanikiwa sana, kwa sababu wanaitengeneza sanaa wakati wameshatambua. Yaani mtu anatengeneza sanaa ili nipate hela. Kwa hiyo anaibrand, anaitengenezea shule, anaitengenezea vitu kibao ili mradi ile sanaa yake iwe biashara. Lakini anayezaliwa na kipawa, anamaanisha kipaji, hawezi kuanza kuifanya sanaa yake biashara. Ataanza kuenjoy to end of the day, watu watakuja watamwambia, wewe mbona una kitu fulani hiki kinakuwa biashara, ndo watu wanatengeneza kibiashara. Ukweli uko hivyo.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya yeye akawa pale na kuitwa Diamond Platnumz Simba baba lao kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hata mimi Mwenyezi Mungu ndo amefanya nikawa hapa, hata wewe Mwenyezi Mungu ndo amefanya uwe hapo. Sawa. Unapokutana na bodaboda amepata ajali, amepasuka kichwa, haina maana Mwenyezi Mungu yule amemwona chizi. Ila wewe kwa sababu mbishi wa kuamini, kuna mengine Mwenyezi Mungu anatumia kuyafanya ili ujifunze, uamini kwamba lipo, linaweza likatokea hata kwako wewe. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo yeye anachokiona kwamba ni kikubwa kwake kina uwezekano wa kufanyika kwa mtu yoyote kwa namna yoyote, kikawa kikubwa zaidi ya kile ambacho yeye anachokiona kwake kiko sahihi, kikubwa sana.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi ambavyo anamuonyesha, vitu hivyo wewe akili yako haiwezi kufika huko kwa sababu nyinyi ni wachambuzi ushuzi.
Siwezi kuzungumzia ubinafsi wake, anachokiona yeye, anachokiwaza yeye, na mimi ninachokiona mimi na ninachokiwaza ni mimi. Mwisho wa siku vitendo vinaleta majibu. Yeye anaweza akaona amewaza kubwa sana kwa sababu ya kumiliki alivyovimiliki au kufikia pale alipofikia, lakini sio wa kwanza yeye. Wamefika watu walipofika na wanamiliki watu vitu ambavyo anavyovimiliki, lakini hatimaye daraja lako linapofikia kukoma litakoma pale pale. Kama uwezo wako ni mkubwa sana, wewe utakuwa mtu wa kupanda day after day. Sasa tuangalie, je, atakuwa yuko hivyo? Na kama atakuwa anapanda siku hadi siku kwa namna moja ama nyingine au kwa chochote, basi tutaamini yeye ni wa kwanza hapa duniani kupewa ufahamu mkubwa na kufikiri kitu ambacho wenzia hawawezi kufikiri. Ila ninachofahamu anachokiwaza ni cha kawaida sana kwa watu ambao wanawaza hapa duniani. Sasa wewe unawaza kuandaa labda umiliki redio, sawa, labda umiliki TV, hilo unaloliwaza tayari limeshafanyika. Wenzio wako huko, sawa, wanawaza ni namna gani tutaustiri uhai. Yaani mtu yuko huko, ni namna gani nitaustiri uhai, yaani nikitaka kufa ni namna gani hata nitajiongezea muda wa kufa, sio ishindikane kufa kabisa. Yaani watu wako huko wanasoma, wanaumiza vichwa, wanaumiza ubongo, yaani nitakapofikia hatua ya kutaka kufa nifanye nini ili mradi niongeze hata muda nisife kwa muda ule. Watu wanaumiza vichwa kuwaza vitu kama hivyo. Wewe umekaa unawaza TV na redio leo, sasa uniambie unawaza kitu kikubwa. I make sense upande wangu. Sasa hivi yeye anamiliki vyombo vingi, vitu kibao, hivyo vyote vimetengenezwa na watu, waliwaza watu, wakagundua watu. Yeye anavaa, anakula, anamiliki vyombo vya habari, anamiliki vitu kibao, hajatengeneza kitu hata kimoja. Hivyo vyote anamiliki kumiliki yeye, kununua kwa watu. Sasa wewe unanunua, wenzio wametengeneza, yupi yuko juu? Tuwe tunafikiri jamani, tunapozungumza maneno mengine yatatupiga laana.
Labda wewe uko upande gani? Upo kwenye wachambuzi ushuzi ama uko wapi sasa?
Inawezekana ikawa yeye katika vitu alivyovizungumzia na mimi kaniweka, kwa sababu mimi sichambui, isipokuwa mimi ninachoulizwa upande wangu nakizungumzia hivyo. Wachambuzi wapo kwa kina Kitenge nani, mimi sio mchambuzi. Mimi natoa maoni kwa kile ambacho mtu ameniuliza, unakionaje, na kijibu. Wakikaa kimya wala siwafuati kuambia nataka nichambue kitu fulani, hapana.
Wengi wamezungumza kwamba Diamond Platnumz amewakosea wachambuzi wanaochambua muda mwingi sana ngoma zake na kuwaita kwamba mnapoona nimeachia ngoma naomba punguzeni uchambuzi wenu wa ushuzi huo
Ni kweli hilo ni sahihi kwa wachambuzi, kwa sababu kuna wachambuzi wako kwenye mamlaka. Wao mamlaka yao kitaaluma ni uchambuzi. Sasa yeye alipolizungumzia lile neno, ndo nilokuambia mara ya kwanza, ameshindwa kufikiri na kuligawa pande mbili zile, kwamba kuna watu wako kwenye taaluma, ili yeye aweze kukiki, kupata maisha, kuishi vizuri na sanaa, lazima atashirikiana nao hao kwa namna moja ama nyingine. Ameshindwa kutenganisha ile hali. Mkiwemo na nyie watu wa vyombo vya habari, ilibidi awatengenezee mazingira wale wasiohusika kimamlaka na swala hili waliache la uchambuzi, ila wanaohusika na mamlaka waendelee nalo.
la uchambuzi.
Ndo ufahamu ulivyo, lazima uangalie, huwezi kukamilika. Mi sifikiri kama hata kama angekuwa anazungumza na mimi tungepata hata muda wa kuzungumza kama hivi mimi na wewe, kwa sababu kuna vitu vingine lazima uvifikirie. Wachambuzi wapo kitaaluma, kazi yao hiyo, ucheze mpira ufanye, hata viongozi wakubwa Wanachambuliwa kwa sababu wanajua kuna watu wenye mamlaka kiutaratibu na kisheria wamepewa mamlaka ya kuchambua. Penye ukosefu sheria itafuata mkondo, lakini utaratibu uko hivyo. Kwa wale wachambuzi aliowaona yeye kwake, labda aliowaita kwamba ushuzi ndo hawa ambao hawana mamlaka labda, lakini bado angezungumzia kwa uwazi kwamba wale wachambuzi wasio na mamlaka kisheria mimi sitaki wanigusie, waniache tu, na wale wachambuzi wenye mamlaka anyway waendelee kuplay part yao short and clear.
Bwana, unafikiri mchezo wewe au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe wengi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.